Kwa hiyo mwana Simba, hii ndio mechi ambayo hautakiwi kuja uwanjani siku hiyo, hautakiwi kukosa kuja uwanjani siku hiyo. Mechi ya kwanza na Walibya uliikosa, ukasema bana, mimi naogopa pressure, Walibya siwaamini, wanaweza wakatuharibia shughuli, wana mabululu watatufunga. Ukakaa nyumbani. Mechi ya kwanza ya hatua ya makundi dhidi ya Bravos, ukasema wa Bravos wana hatari, wamemtoa Costi, mimi siende uwanjani. Mechi ya pili na Sfaxien, ukasema Sfaxien huyu ana hatari, huyu Sfaxien huyu kashafungwa mechi mbili, huyu anakuja kuamkia Benjamin Mkapa, mimi nina pressure, siende uwanjani. Mechi ya tatu na Constantine, huna sababu yoyote mwana Simba ya kutokuja Benjamin Mkapa. Kuna wale wanasema siwezi kwenda uwanjani mimi na pressure. Hii mechi haina pressure hata moja. Yaani tutaingia uwanjani tunacheka, tutaondoka tunacheka, kwa sababu tunaingia uwanjani tukiwa robo fainali, tunatoka uwanjani tukiwa robo fainali. Kwa hiyo hatuna stress wala mawazo hata kidogo tunapoelekea katika mchezo huu, lakini tunataka ushindi ili kuweka heshima nyumbani na kuongoza kundi. Kwa hiyo mwana Simba ambaye ulitutegea, haukuja mechi zote, mechi hii dhidi ya Constantine, faja uje Benjamin Mkapa, uje ufurahie, uje uione Simba yako inaongoza kundi. Na safari hii kama kawaida tutafanya hamasa, na nitafanya hamasa ya tawi kwa tawi, na kila tawi nitakalopita nataka nikute wameandika kibao ya kwamba safari ya kwenda Benjamin Mkapa, nauli kiasi kadhaa, kuondoka muda fulani, kurudi muda fulani. Kila tawi ambalo nitapita nikute kuna hilo tangazo. Yaani haiwezekani tawi la Simba liko Dar es Salaam halafu hamfanyi mchakato wowote wa kwenda uwanjani siku ya Jumapili. Kwa hiyo nitaingia tawi moja baada ya jingine kwenda kuwahamasisha, na kama tawi kwa makusudi hawafanyi movement yoyote ya kwenda uwanjani siku hiyo, nitakutana na mwenyekiti na katibu, makamu mwenyekiti, watuambie wana shida gani wao ya kuwafanya wasije uwanjani siku ya Jumapili. Jumapili, ndugu zanguni, ni siku ya starehe sisi kwetu Wanasimba. Sisi tunakwenda kwenye hii mechi tukiwa wala hatuna pressure hata moja, tukiwa wala hatuna wasiwasi hata kidogo.
Nakaribia kuharibu. Karibia kuanza kuharibu.
Tunakwenda kuenjoy, tunakwenda kustarehe na Simba yetu. Vijana wetu wamefanya kazi kubwa sana, wameipambania Simba, tumefanikiwa kufuzu tukiwa na mchezo mmoja mkononi. Kuna wengine mpaka hii leo bado hawafahamu hatima yao, bado wanashikilia roho. Lakini kwa upande wa Simba, pamoja na kwamba tunajenga timu, lakini vijana wetu wametimiza wajibu wao. Kilichobaki na sisi mashabiki kutimiza wajibu wetu kwenda kuwaunga mkono siku hiyo. Tunataka Benjamin Mkapa 60,000 ijae pale, wana Simba twende tukaongoze.
Kwani kuna wenye pressure?
Wapo
Hesabu zenu zimenyoka sana.
Ila kalkuleta yako pia imefeli.
Hesabu zenu zimenyoka.
Hivi
Sema mambo ya kalkuleta kwa siku mahesabu akaenda vizuri. Ubenge kumbe sio mtihani. Karibu naamini hivi. Maana uliwatisha kwa jambo ya
mimi niwatisha, si wajitishe wenyewe bwana na timu yao ya maveterani.
Timu ya nini?
Maveterani.
Timu yao inawatisha.
Na wewe wenyewe timu yao.
Ya maveterani.
Maveterani walikunywa bia za 800,000.
Semaji, sawa, zungumzia performance ya Elie Mpanzu tangia ameanza kucheza Simba so far na ameweza kushiriki mechi ya kimataifa.
Iza, inonga nimechoka. Mic hizi hapa.
Unaonaje performance yake, lakini pia namna ambavyo mashabiki
Shika mic hizi.
Sasa maswali yote yatunzeni. Wiki nzima hii tutahojiana sana. Sasa hizo siku za 10 wazee.
Wameshuka pia Waarabu wale pale wana
Wakina
Waarabu.
sema walishuka tu hapo wanasema Simba.
wamekuja kwani?
Pale wamekuja kabla ya wapinzani.
Jua wale
Wachezaji au watu gani?
Wachezaji na baadhi ya viongozi.
wachezaji, mashabiki,
I mean mashabiki na baadhi ya viongozi.
ubaya umeanza mapema.
Karibu Simba Tanzania.
Mungu awasimamie. Asante.